Pendeza sana.
Asante.
Kitenge nani amekuchagulia?
Mtani. Mtani. Mtani nyama kababi.
Umekuwa ni mtu ambaye una support sana music, film. Niambie mapenzi yako sana yako wapi kati ya music au film? Najua vyote vinaweza vikawa vina balance, wapi unapenda sana?
Napenda vitu vingi, hata fashion na support pia. Kama umeona nguo nilovaa leo imechongwa na Mtani Nyama Kababi, kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo na support sekta zote zinazotoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Mimi nikiwa kama kiongozi ninaamini kama hivi nimesema leo watu watataka kujua Mtani ni nani, kwa hivyo watamuunga mkono. Lakini kwamba kuna support kipi kati ya music na filamu, naweza nikasema na support vyote equally. Lakini pia mimi zaidi kwa kweli ni mshabiki zaidi wa filamu. Napenda sana filamu na mimi mwenyewe nimeshasoma film production, script writing na vitu kama hivyo. Out of interest nimesoma kozi mbalimbali kutoka New York Film Festival. Kwa hivyo nina interest zaidi na filamu kuliko music. I like listening to music, dancing to music. Napenda sana.
Unadhani kwa tuzo kama hizi kwa Tanzania tunazihitaji kiasi gani?
Tunazihitaji sana tu kwa sababu hizi zina showcase kazi ambazo zinafanywa na wasanii, zinaonesha kazi ambazo zinafanywa na wasanii, lakini pia zinawapa changamoto ya kufanya vizuri zaidi ili na wao waweze kupata tuzo. Kila mtu anapenda kutuzwa. Kwa hivyo ninaamini tuzo kama hizi zinasaidia sana kwenye kuonyesha kazi za wasanii, kuzikuza zaidi, lakini pia kuwakuza wasanii wenyewe na kuwapa confidence zaidi.
Katika uandaaji wa filamu wa tuzo za filamu Bongo, kwa jinsi ambavyo kwa uelewa wako, kwa uzoefu, unadhani ni wapi panatakiwa kuwekwa mkazo kwenye uandaaji wa tuzo?
Ni vitu vingi. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo naamini wanaipata watu wanaotengeneza filamu ni budget. Budget ya filamu za Tanzania bado ndogo. Kwa hivyo ukitaka kufanya kazi kubwa na nzuri zaidi ya filamu unahitaji budget kubwa zaidi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hivyo kama watatokea wawekezaji wengi zaidi kwenye sekta ya filamu na burudani, maana yake tunaweza kupata pesa za kutosha kufanya filamu kubwa zaidi, nzuri zaidi. Hiyo ni changamoto kubwa zaidi. Lakini pia changamoto nyingine ni ufundi wa kutengeneza kuanzia script kuja mpaka kufanya direction, kuchagua wardrobe, kuchagua cast na hatimaye kuja kufanya production yenyewe ya filamu. Kwa hivyo tunahitaji pia kuwekeza kwenye ufundi wa kutengeneza filamu zaidi zaidi. Lakini changamoto mama haswa ili yote haya yaweze kufanyika, naweza kusema ni budget ya kutosha.
Kuna category nyingi sana leo. Ni category gani ambayo unaamnayo?
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.